Hii ndio imetoa matajiri hapa Bondeni. Imetoa wenye uko town na wenye uko mlimani. Bondeni, kupa historia ya Bondeni ni historia kubwa sana, ambapo hata baba ya Uhuru Kenyatta alikuwa hapa pale kwa Kamonjo, kwa Kamonjo. Na aliweza kukaa hapo wakati wa ukoloni, ambapo amekuja siku moja Uhuru alikuja paka hapa kudhibitisha kama babake alikuwa akijificha.
Haya mzee, twende uwakaribishe, uambie bunge nini, wakaribishe.
Kwa majina anaitwa Ezekiel Gitau. Mimi ni mkazi wa hii mtaa ya Bondeni na nawakaribisha sana sana katika Bunge la Mwananchi hapa Bondeni. Hii ni hafla ambayo ni muhimu sana kwetu kama wakazi wa Bondeni, kwa sababu wakati tunakutana katika Bunge la Mwananchi tunajadiliana masuala ambayo yanatuhusu kama wakazi wa Bondeni, masuala ya afya, masuala ya vijana, masuala ya kielimu, masuala yale mengine yote ambayo yanatini. Kwa hivyo kila mtu ambaye anajua umuhimu wa Bunge la Mwananchi ni vizuri kuja hapa na kuona kwamba tunakuja hapa tunajadiliana, tunasema ni shida gani ambayo tunapata hapa, ni mambo gani ambayo tunafaa kujadiliana, kwa sababu ukiangalia Bunge la Mwananchi hapa hatukuji kwa sababu ya siasa, tunakuja kwa sababu number one ni kwanza kukuja kuangalia ni masuala gani inatusumbua kama mwananchi wa kawaida. Tuko na masuala ya elimu ambayo inatusumbua, especially pale mashule unasikia kwamba kuna zile pesa zijaenda kwa shule. Kuna masuala ya afya, hiyo inafaa ijadiliano katika Bunge la Mwananchi, kwa sababu ukiangalia masuala ya SHA, hatujui ni SHA ni SHI ni nini, lakini tukikuja hapa tutajua kupata kwamba tutajua SHA ni nini, tunafaa kwenda kwa njia gani. Kuna masuala ya vijana, vijana wetu wako hapa mtaa wanahitaji makazi, wanahitaji nini, hiyo yote inafaa kujadiliana hapa katika Bunge la Mwananchi. Kuna masuala ya afya pia nikielezea. Ukiangalia hapa tuko na magonjwa mengi sana hapa, lakini tuko na hospitali zetu pale, kuna watu ambao wanatembea pale manyumbani ambao wanaitwa community health promoter ambao tunafaa kuwashirikisha. Kwa hivyo Bunge la Mwananchi wakati ukikuja hapa ni kujadiliana ili kuongea, sisi mimi na wewe tunaongea, tunapata suluhisho tukiwa kwa pamoja. Tuko hapa na mzee wetu, mzee wetu ambaye ni mzee wa mtaa, ni mzee ambaye tumemjua kwa muda mrefu sana. Ni mzee ambaye ameishi Bondeni zaidi ya miaka 50 na ni mzee ambaye ukiongelea kuhusu mambo na Bondeni anaelewa sana. Kwa hivyo mzee, ningependa kukuuliza, tukiwa hapa mtaani, unaona ni masuala gani ambayo inatusumbua kwa sababu tuko katika Bunge la Mwananchi? Ni masuala gani ambayo tukijadiliana tutaweza kusaidia kuona kwamba mambo imekuwa salama na tuweze kusaidia mtaa yetu sana sana? Mzee, karibia.
Asante sana. Kitu ya kwanza ni kusema hii kijiji chetu ni kijiji cha zamani ambao ni mji wa kale. Na mji wa kale lazima iheshimiwe, ndio imejenga Nakuru. Na wenye wamekuja kujenga Nakuru ni wenye wametoka mji wa kale. Na mji wa kale lazima iheshimiwe na isiwachwe ikue hivi hivi vile ilikuwako tangu ukoloni. Hapa ndio mabarabara, ndio chote, na nimechagua makansola wengi sana wamekuja wakiwa hapa. Na mji wa kale kuna shida ambayo ya elimu, ya senti, watoto wamalize shule na watoto wasiomaliza shule, kuna MCA na kuna MP. Kuna maswala kama kuchukua watoto kuwapeleka polytechnic, kuchukua wengine kuwapeleka driving, kuchukua wengine kuwapeleka nursing. Kuna pesa inatoka kwa serikali ambapo sijui inapotelea njia gani. Na tunaanza hapa chini, kuanzia sisi hapa chini tunakuja polepole mpaka juu. Kuna wazee wa mtaa, kuna MCA ambao MCA wanatakiwa wana pesa za basari, wana pesa ya kila kitu, wanatakiwa kusupport bunge na kusupport vijana na watoto wetu wa Bondeni. Tukuja kwa MP, MP lazima akuja angalie because yeye ni MP wa East. Akuja angalie nini inaendelea hapa Bondeni. Hapa wamechimba barabara, barabara sasa ndio pia vumbi. Na pia watoto homa, sasa homa hata mimi na homa. Mkisikia sauti yangu ni ya homa. Hiyo pana sauti yangu original. Na kama wewe ni MP na umebomoa barabara, tengeneza, weka lami, weka carpet hiyo ya lami kidogo, ambao watu wa Bondeni si unyanyase Bondeni because Bondeni ya mchanga. Hii ndio imetoa matajiri hapa Bondeni. Imetoa wenye uko town na wenye uko mlimani. Bondeni, kupa historia ya Bondeni ni historia kubwa sana, ambapo hata baba ya Uhuru Kenyatta alikuwa hapa pale kwa Kamonjo, kwa Kamonjo. Na aliweza kukaa hapo wakati wa ukoloni, ambapo amekuja siku moja Uhuru alikuja paka hapa kudhibitisha kama babake alikuwa akijificha. Na alifichwa na watu wa Bondeni ambao walikuwa kwa wakati wa ukoloni. Lakini sasa hivi tunapoishi ni pesa tu kwa tumbo zetu. Si MCA, si MP, si wao whatever wa governor, Si president, hatujui tuko tunaelekea wapi, tunarudi wapi. Sasa sisi tujui kama tutafunikwa ama tutatengenezwa. Nyumba ilisema itajengwa, nyumba affordable nyumba. Sikujengwa Bondeni, mnataja Bondeni kwa nini? Na kujengwa Bondeni. Ilijengwa Kivumbini. Bondeni kujengwa nyumba, mnapa Bondeni sifa ambayo haina. Hapa tunakaa nyumba ya matope kama kawaida. Lazima mtu ajitolee akuwe na pesa yake kidogo, anaanza kutengeneza nyumba yake kidogo ya mawe, kubandika bandika mawe. Lakini si mnaita kijiji duni, si kijiji duni. Hapa ndio ametoa ma MP, ma president, matajiri ametoa hapa Bondeni. Lakini nyinyi wanasiasa msifikirie nyinyi wenyewe matumbo zenyu. Na nyinyi wakubwa msifikirie nyinyi wenyewe. Hapa tuna watoto ama walemavu, wengine maskini, wengine wana mayatima. Mweze kuangalia kijiji na kaa namna gani ambapo nyinyi mmepewa nafasi muongoze wananchi, uongozeni kwa haki na ukweli, si muongoze kwa tumbo na uongo. Tumbo na uongo haisaidii mtu. Mwenyewe hapo hapo utakuja tupwa pahali. Hakuna mwenye atabaki dunia hii. Atakwisha. So nyinyi viongozi wetu wa Nakuru, na wataja kwanza wa Nakuru, especially kwa ward yetu East, wote mpaka na Gikaria, huyo governor, Kihika, nyinyi mnatakiwa muje, mkuje muangalie vitongoji duni duni, muwasaidie. Si mnakuja mpiga kiraka mnaenda. Mnapiga kiraka mnaenda. Sasa tutamaliza na nini? Tutamaliza na nini? Kama tuachia barabara mwacha hivyo. Okay, stadium mliwacha hivyo. Unaona? Stadium mliwacha hivyo. Sasa mnadhani mnatupiga kiraka, mnapiga kiraka kila pahali. Tutakuwa tukifanya nini? Tunaongojea nini? Au mnangojea kuchaguliwa tena? Kujeni mtoe nguvu zenyu, mkitupea nguvu zenyu sisi tutakuwa na nguvu. Because ni watu tuko chini. Sasa mkitupea nguvu tutakuwa na nguvu sisi. Lakini sasa mkitoa kudanganya tutafanya nini? Sasa tutakuwa danganyifu, hata watoto wetu watakuwa danganyifu. Naona nini vijana wetu mnasema wanapigania haki, wanapigania haki. Mpaka ile mambo ya samaki, sijui samaki. Juzi gavana wetu alikuwa anafungwa sababu akapigwa faini ya milioni 2. Kwa nini? Na nini samaki tu iko hapa? Mnataka kufanya samaki iwe biashara. Tunajua hiyo. Mnaambiwa mustaki muweze kuweka hiyo samaki sumu isiingie ndani, mtoe biashara. Hapana. Iwaje mtengeneze na vijana hawana kazi. Hao vijana watupu huko ndani. Waweze kujitolea maisha yao. Sasa maisha hii ni ngumu. Ukiuliza kijana, ngoja nitafute kazi, muende nje, tafute kazi, muende nje. Wakubwa kuanzia juu. Muangalie kitu mnafanya na muangalie kitu mnasema. Sababu vijana ndio mnasema viongozi wa kesho. Viongozi wa kesho watakuwaje mkiwa waongo nyinyi?
Brayo amepotea.
Hata Brayo amepotea, Brayo anatafutwa, amepotea, mnajua pale aliko. Lakini hamtaki kusema. Sasa vijana wetu hata watoto watakuwa waongo. Sababu mkiwa wakubwa wakiwa waongo, baba akiwa mwongo kwenye boma, hata watoto watakuwa waongo. Hakuna mwenye atakuwa straight. So naomba wakubwa wetu hawa, viongozi wetu, habari mkuje msettle na wazee wa kijiji na vijana wa kijiji. Muone wa vijana wa kijiji wanasema nini, malioni nini, wamama wa kijiji malioni gani, vijana wazee wa yaani wa maboda boda wa kijiji wanasema malioni gani. Sababu unasikia barabara kama ya kwenda sokoni si barabara, ni shamba. Unaona? Ni shamba. Haya, ukiangalia Kamkunji vile mmeweka Kamkunji. Kamkunji ni mzuri afadhali. Gikaria amesaidia kidogo, lakini hajasaidia sana kidogo. Atengeneze kitu ya maana, atengeneze vijana. Vijana hapa wanakaa. Kuna unaweza toa mradi, license ni kitu ya maana sana ya gari kwa watoto. Kwa vijana. Unapeleka vijana kufanya kazi ya license driving. Vijana watapata kazi. License haizeekagi, wewe ndio utazeeka uache license. Unaona? Sasa mkipeleka vijana tunawapea kiwanja. Kiwanja huko mshauza, hapa mtengeneza stage. Stage ilijulikana stage ni ya nani? Stage ni municipal ama ni ya watu binafsi? Hatuwezi jua ni ya nani stage. Sasa imeuzwa uzwa, hata hujui ni gani. Stage hii ni gani? Sijui ni stage ya basi ama ya boda ama ya matatu, hatuwezi jua, ama ni sokoni. Sasa nyinyi wakubwa lazima mjipange, mjue tunafanya nini, mnafanya nini, na sisi tujue kutuwafate. Sasa mkija kutupeleka hivi tutakosana sisi wote. Unaona? Sasa naomba wakubwa wetu ambao wa East mjipange, muangalie tunaamka kwa ndio nini kitu? Biashara.
Biashara World TV.
Biashara World TV tunawasema tutakuja na nyinyi.
NLS 2254.
Na hatuwezi waacha. Tutakuja tu. Tutapambana na nyinyi tu. Kama Biashara TV imefunguliwa na Biashara World, tutakuja na nyinyi tu. Hatutawaacha na tutaituma kwa wakubwa. Wakuja waone tunakaaje. Hapa hata upepo ikipita ile mzuri kama ile za ng'ambo, hapa hakuna mabati tabaki. Itaua watu wote. Sasa mkuja mpe affordable house, affordable house haiko Bondeni. Affordable house iko huko chini, Kivumbini.
Affordable kila kitajwa affordable house Bondeni. Hapana kupea Bondeni jina ambayo hakuna.
Na ziliuzwa zote.
Na sasa hivi hakuna mtu anakaa Bondeni, watoka Bondeni akaenda kakaa huko. Huko ziliuzwa, usikia mtu wa Nairobi, sio manager wapi, sio nani nani nani. Hatuna mtu wa Bondeni ameenda kukaa kwa nyumba za affordable house. Uongo. Eh? Sasa hiyo ni makosa. Affordable house kutoa mtu wa Bondeni kama ploti moja unapeleka kwa nyumba moja, hiyo umejenga ghorofa. Unasema hapa ndio kwenyu. Alafu hiyo Bondeni mnaifanya renovation, mnatengeneza. Lakini sasa affordable house huko ni Mercedes zinaingia, si maboda ama pikipiki ama baiskeli, ni Mercedes zinaingia. Alafu iko karibu na jua kali. Sasa mambo ikiharibika watu watakuwa na haraka because watu wa Bondeni watakasirika, wataweza kwenda huko. Hizo nyumba ziangushwe zote.
Wako na swimming pool na sisi hata hatuna maji.
Hatuna swimming pool, wana swimming pool. Bondeni tu swimming pool sababu swim kwa mtaro. Unaweza kuwa na swimming pool kwa mtaro. Unaona? So nyinyi wakubwa wetu lazima mpambane, mjue affordable house itikie, wacha tukafungue, nani amekuja, tukafungue nyumba za Bondeni. Hapana. Tufungue. Juzi mmesema mnafungua soko hapa hapa Kichinjio. Hiyo soko iko mtu ameingia? Hakuna mtu ameingia. Hakuna mtu ameingia kwa hiyo soko. Hiyo soko ni yenyu. Mazao si mtauza nini hapo? Si unajua soko yetu ule ya juu. Na mshapoteza kila kitu. So hiyo affordable house mje mtajipanga aje? Kujeni mjenge moja Bondeni ama ine, mchukue watu wa Bondeni wenye mnatolea kwa hizo nyumba, mwapeleke pale affordable house. Mkuje mjenge hizo affordable house. Mtu wa Bondeni aweze kumanage hiyo nyumba na akae nayo. Kuliko mnajenga huko alafu mnauza. Ito hakuna kitu wasaidia. Kila mtu ataenda kwa mchanga. Hakuna mtu atakaa maisha dunia hii. Sawa? Kuliko kina Moi, kuliko Kenyatta, Kibaki, sasa ni Ruto. Hawa wako wadogo wadogo. Tulikuwa na Mwedhaka, alikuwa Mwedhaka alikuwa kwa MP hapa. Haiko wapi? Sasa kwa kare MP. Hata yeye utaenda kwa mchanga tu. Unangoja. Sasa keka ukeka hata wewe angalia watu huku wenye wanakaa nyumba duni duni ambao iko katikati ya town. Hamwezi kuwa na haya. Ni wakubwa, hamwezi kuwa na haya. Haya kabisa, muone mseme huko ni kwenyu. Huko hapana kwenyu. Huko ni watu wa Bondeni wanakaa. Si kwenyu.
Mtu kama Chelule hatuonangi.
Chelule ati women representative anakuja anangoja achaguliwe tu. Hakuna kusaidia hapa. Wanakuja saidia, akishachaguliwa anaweka nafasi yake Catholic huko. Catholic anakwenda kumtafuta mtafuti, sio anaenda kulima wapi. So naomba Chelule kuja na Gikaria na Kihara, mkuje msaidiane, muangalie watu wa Bondeni wanafanya nini. Watu wa Bondeni kuna watoto wanakaa kwa jumba moja watu tano. Mama na baba na watoto. Na hawana mbele wala nyuma, hakuna kazi. Bado mkuje mwasaidie, muone mtafanya nini. Nyinyi watu mnataka kutoa mapesa tu paka waza kari unajenga ukijenga ukijenga ukijenga. Huwezi kuja angalia huku chini. Unaona ukisikia pale iko mambo ya matanga mbio. Ukiingia matanga machango. Mbona msije mngie mashinani? Mjue kitu mnafanya mashinani. Mashinani. Hapa hii family iko namna hii namna hii, msaidie. Hii family iko namna hii. Bondeni duni na nyinyi mji wa kale. Nashukuru kwa TV Biashara, nashukuru sana.
Ongelea kuhusu hii lami.
Asante sana. Huo ni mzee ambaye tuko, kumbuka kwamba tuko katika bunge la mwananchi hapa kwetu Bondeni. Kumbuka masuala ambayo mzee ameangalia ni masuala ya vijana, ameangalia masuala ya nyumba, ameongelea kuhusu mambo na affordable housing na mambo ile ingine. Lakini kumbuka tunawakumbusha kwamba tulisema kwamba bunge la mwananchi hapa tunaongea tusikike na ni sauti ya mnyonge. Kwa hivyo tukiwa hapa mambo yenye utayasema, kumbuka kwamba ni mambo ambayo inakusumbua kama mwananchi, na ni mambo ambayo pia ambayo tutajadiliana tuone kwamba viongozi tuko hapa kushirikiana na ofisi tofauti. Tuko na ofisi ya mbunge, tuko na ofisi ya MCA na wale wengine. So tukiwa hapa hatukanyagi mtu yoyote, ila tu ni kuongea. Na kumbuka kwamba mzee pia ametoa historia fupi sana kuhusiana na kijiji yetu ya Bondeni, kwamba ni kijiji ya zamani, ni kijiji ambayo inafaa kutembelewa, inafaa maendeleo, na pia ile muhimu sana ni kuona kwamba vijana wameangaliliwa. Na sisi ni kusema kwamba vijana wakiangaliliwa, kumbuka kwamba tutapunguza uhalifu, tutaona vijana watakuwa wako very active na mambo mengine itafanyika. Kwa hivyo bado tuko na watu ambao wanataka kuongea hapa, ambaye tuko na kiongozi wetu wa vijana hapa ambaye tunamtambua sana, pia anataka kusema mambo katika bunge la mwananchi. Karibu.